Ni Tawala TV, TV yetu.
Kipindi kifuatacho kina kiwango cha GE, basi kinafaa kwa familia. Burudika.
Kumekucha Afrika.
Naam, ndugu mtazamaji wa Damka na Tawala papa katika runinga ya Tawala, ni siku nyingine njema ambapo tunakuletea uchambuzi wa magazeti ikiwa ni Damka na Tawala pote la kwanza. Umekwisha kusikiliza tu sauti za Wakenya katika eneo la Kisauni, ikiwa ni eneo bunge la Kisauni wameweza kuzungumza, na hivi sasa tunakuletea uchambuzi wa magazeti, tunakujia kwa njia mbashara, na baada ya hapa katika pote la pili tutakuletea vile vile sauti ya Mkenya ikiwa ni eneo la bunge la Mvita. Kisha tutaweza kutembelea maeneo bunge yote na kuweza kukuletea sauti za Wakenya kama wanavyozungumza na wao kama wanavyoweka masuala kwenye mizani, masuala ya uongozi. Tunakaribia mwaka 2022 uchaguzi mkuu, na yapo mambo tu ambayo Wakenya hawajafurahia na wanataka kuyaweka sawa sawa. Basi mimi niko na mwenzangu hapa Salma binti Athman, tunaweza kugaragaza sehemu hii ya pote la kwanza, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu, basi tunakuletea uchambuzi huu wa magazeti, ikiwa mimi ni na gazeti la The Standard na kipaumbele hapa, not a day more says ODM on Uhuru term, kumaanisha kwamba chama cha ODM pia kimeingia kwenye ule mrindimo wa kusema kwamba tarehe ya uchaguzi haitabadilishwa, itasalia kama ilivyo. Manake kumekuwa na tetesi kwamba huenda mchakato mzima huu wa BBI ukapelekea kuwepo kwa kura ya maamuzi, na suala ambalo pengine kulingana na muda uliosalia halitakuwa rahisi sana, na iwapo pengine ile kura ya maamuzi itafanyika, basi itabidi tarehe ya uchaguzi isogezwe mbele, na hilo basi ODM inakana kwa kinywa kipana na inasema hawatakubali tarehe ya uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya Kenya 2010 ibadilishwe, itasalia kuwa ilivyo. Nafikiri kulingana na wao ni kwamba mchakato wa BBI utaendelea na utasukumwa kwa kasi inayostahili, ndio kwamba usiweze kuhitilafiana na siku ya uchaguzi katika Jamhuri ya Kenya. Naam.
Uchaguzi utakuwapo, hawataki kukubali kama time haiko nasi.
Naam.
Basi hata vile vile mie pia hapa mkononi niko na gazeti la Taifa Leo na habari iliyokolezwa wino na kupewa kipaumbele kwenye gazeti hilo siku hii ya leo, siku ya Jumatatu tarehe 28 ni kwamba uchaguzi mwaka 2022 ni lazima. Hiyo ni kauli ya naibu wa rais Daktari William Samoei Ruto, anasema uchaguzi wa mwaka 2022 ni lazima. Naibu wa rais afokea wanaosema upo uwezekano wa uchaguzi mkuu ujao kuhairishwa. Hata yeye pia anaunga mkono kauli ya wana ODM kwa sababu hakubali kabisa, na amewafokea vikali kwa wote wanaokuwa ama wanaosema zile tetesi za kuwa uchaguzi huenda ukahairishwa mwaka wa 2022. Yeye amekemea vikali maneno hayo ama maongezi hayo, kwa sababu yeye amesema uchaguzi lazima utakuwa kama ulivyoratibiwa, uchaguzi utakuwa kama ilivyopangwa na wala hautasongeshwa mbele na wala hakuna tofauti itakayofanyika licha ya BBI, licha ya nini, bado uchaguzi utafanyika ifikapo mwaka 2022. Naona ameunga mkono kauli ya saa hii. Najua kuna vitu huwa wanakoseana mahali, lakini safari hii naona wameungana mkono.
Nafikiri si hata kuungana mkono kwa sababu aliyezungumza kwanza alikuwa ni Ruto ambaye amekuwa akipigia debe kutobadilishwa kwa uchaguzi.
Kauli moja, wamesema kauli moja. Naam. Naam.
Wapambe wake wale wendani wake wamekuwa na wakifoka wakisema kwamba hawa jamaa wana njama ya kumwongezea Rais Uhuru Kenyatta nafasi ya kuhudumu, pengine aende hata miaka 7. Unaona sasa? Sasa na kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe hajazungumza na mpambe wake ama mwendani wake wa karibu hivi Raila Odinga ndiye amezungumza. Sasa inaonekana pengine aliyoyazungumza Raila Odinga wamekuwa na makubaliano na Uhuru Kenyatta kwamba wewe kaseme hivi. Manake hii ndio nguzo wamekuwa wakitamba nayo, wakizunguka, wakipiga kampeni zao, wakisema hawa jamaa tunawajua si wazuri, hawa jamaa wana njama fiche, njama ya kubadilisha tarehe ya uchaguzi, wanataka kujiongea nafasi pengine ya kuhudumu, kupora mali ya Wakenya, pengine kuweza kusalia kwenye viti vya uongozi.
Naam. Mhm.
Sasa baada ya kauli ya Raila Odinga ni sasa kama wamempokonya William Ruto silaha ambayo alikuwa akiitumia akizunguka akiwaambia Wakenya kwamba wasikubali kubadilishiwa siku ya uchaguzi.
Naam.
Sasa kitakachosalia, wanataka kuona Ruto atatumia lugha gani tena kwa wananchi.
Naam. Naam.
Naam, haya yanajitokeza huku sasa akiwa amejiachilia William Ruto katika mchakato mzima wa kuweza kutafuta kile kiti cha urais.
Mhm.
Manake sasa tunaona ameweza kuanza kampeni zake rasmi na yumo hajali tandavu la corona.
Naam. Mhm.
Hata nafikiri yaliyotokea kule Vasha ama Naivasha kama wanavyoita pia yalikiuka tandavu la corona pamoja na zile tunasema itifaki zilizowekwa na Wizara ya Afya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunazidi kuona, ingekuwa funzo zuri sana iwapo wananchi wangesoma yale yaliyotokea Kisumu.
Naam, naam.
Maangamizi makubwa sana yametokea katika eneo lile, zile kaunti 13 maeneo yale zinapata pigo kubwa sana kwa sababu ya mchamko huu wa virusi hivi vya corona.
Naam. Mhm.
Limetandaa, zogo hili limetandaa, gonjwa hili limetandaa, virusi vimetambaa, watu wanakufa katika maeneo yale.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo pana uwezekano pia kwamba sehemu ambazo hawa viongozi wanakongamana na kuita watu pamoja, lazima kutakuwa na uenezi wa virusi vile, na jambo ambalo litapoteza maisha ya Wakenya.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo na amejitokeza kidete, sio kwamba sasa anazungumza kando kando kwa mafumbo, amejitokeza waziwazi na anasema sasa chama ambacho atagombea nacho ni UDA, na anaona kule katika eneo bunge la Kiambaa limekita kambi kule, wanachuana pamoja na Jubilee kuona kwamba yule mbunge atakayechaguliwa katika ule uchaguzi mdogo atakuwa anatoka UDA ama anatoka Jubilee.
Naam. Anazungumza dhahiri. Naam. Mhm. Naam. Jubilee.
Naona Murkomen amekita kambi pale pamoja na viongozi wengine wa ngazi za juu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mambo tayari yamefunguka, na nafikiri Ruto vile ameanza na kwenda moja kwa moja hadi kwenye debe la urais.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kinachosubiriwa tu wale wengine ambao watajitangaza, manake hapa huwa kuna siasa zinachezwa, kuna hesabu huwa zinapigwa hapa.
Mm. Naam.
Huenda watu wengine watatu wanne wakajitokeza pia, na wanapojitokeza huwa sasa wanaamua muunge mtu fulani mkono.
Mhm. Naam.
Sasa inakuwa nguvu ya huyu ambaye tayari pengine yuko kwenye kinyang'anyiro hiki, inakuwa kwamba nguvu yake ni hafifu.
Naam. Ndio maana tukamuona Gavana Mutua wa Machakos akiandamana na naibu wa rais, alafu wadadisi wakaanza kusema pengine unajua inajulikana kama Alfred Mutua pia atasimama katika kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka 2022.
Naam.
Lakini ule ukaribu wake alionekana hii wikendi akiwa pamoja na naibu wa rais Daktari William Ruto, tetesi zinasema kuwa huenda ikawa amepuzilia mbali wazo lake na ndoto yake ya kuwa rais wa nchi hii, bali ameamua kuja karibu na kuunga mkono UDA na kusimama kama vile ulivyosema, pengine viongozi watatu wanaweza kuja pamoja wasimame na wasimamishe mtu mmoja, badala ya mimi na wewe kutua sote tunataka kiti kimoja.
Naam.
Sasa tuseme ni wewe ndio unataka na tukupigie kura. Sasa watu watupigie debe ama kampeni.
Wapo
Sasa watu wanahisi kwamba Daktari Alfred Mutua ataachana na Maendeleo Chap Chap, ambao ndio chama chake kile, chama anachokipenda na kukienzi kweli kweli, na alikuwa ametangaza tayari kuwa atasimama na atawania kiti hiki cha urais ifikapo mwaka 2022. Lakini ni kwa sasa, kwa sababu ameonekana yuko karibu sana na daktari huyu William Ruto, wanasema ni kuwa pengine huenda sasa ameamua kumuunga mkono William Ruto ili amuunge mkono pia ifikapo mwaka 2022, tofauti na kuwa yeye mwenyewe alitaka kusimama kama rais.
Unajua bado wananyonya, bado wanafyonza, darahima bado zipo, kwa hivyo watu bado wanajilimbikizia wakiona pengine kuna hazina imetononoka mahali, kuna kapu zito mahali, bado wanafyonza waingize zile rasilimali upande wa kwao.
Naam. Aha. Naam.
Itakumbukwa kwamba Alfred Mutua pia alikuwa amesema kwamba atajitosa, na tunaona bado anafuatana.
Mhm.
Rais Uhuru Kenyatta akiwa pale yuko naye, akija huyu naibu rais pia yuko naye, na nafikiri labda kumkaribisha rais, naibu wa rais katika eneo lile ni kwamba yeye ni eneo lile, na naibu rais hawezi kuja alafu yeye akose kuwa pale kumkaribisha, hata kama wanatofautiana kisiasa.
Naam. Kabisa. Mhm. Naam.
Unaona, itaonekana pengine itifaki haikufuatwa ama pengine itaonekana kuna mvutano kati yao. Kwa hivyo inajuzu tu kwamba lazima awe pale na lazima mkaribishe na mazungumzo lazima yatakuwepo bwana.
Mhm.
Pengine atamwambia bwana, mimi wewe ukicheza karata vizuri mimi nitakuunga mkono.
Mm.
Sasa inabidi William Ruto pia aache hazina fulani pale ili kwamba aonekane na ushawishi wa kitaifa.
Mhm.
Lakini kengele itakapogongwa, kibirikizi kitakapokirizwa, utawaona wanaume uwanjani sasa. Ndio utakuja kushtuka kwamba huyu ambaye alikuwa ananiambia ataniunga mkono, kumbe naye yumo kwenye kinyang'anyiro. Wapo wengi tu tumewataja.
Naam.
Manake yule Jimmy Wanjigi pia amesema mara hii yeye hata kuwa ndio kwamba yeye anaunda wafalme katika nchi ya Kenya, kwamba yeye naye nafasi hii safari atatafuta nafasi yake.
Mhm. Mhm.
Yupo Mudavadi, yupo Raila Odinga, yupo William Ruto, wapo wengi tu. Unaona sasa?
Mm.
Haya, huyo wa Machakos naye Alfred Mutua yumo kwenye kinyang'anyiro. Unaona sasa? Yupo yule anaitwa nani? Munya. Munya pia yumo.
Gavana wangu.
Anasema atakwenda. Naam, Muturi pia wanasema lazima umweke kwenye kinyang'anyiro. Unaona sasa? Sasa wapo wengi tu ambao wanagombea hiki kiti. Nafikiri mara hii taifa liweze kuwadadisi mapema kama kuna mchakato wa kuweza kuwaweka kwenye ule mjadala wa rais mapema, na mijadala hii usiwe mmoja tu, mijadala hii iwe mingi, ndo Wakenya wapate fursa ya kuamua huyu anachokizungumza, je, ni kweli kinahusiana na maisha ya Wakenya katika taifa la Kenya?
Mhm. Mapema. Mhm.
Kwa hivyo ile mijadala ya rais inatakiwa iwekwe mingi, ndo Wakenya waweze kuchambua vizuri na kuwapekua hawa watu vizuri kabla ya kwenda kwenye debe.
Mhm.
Naam.
Naam. Hayo ni ya naibu wa rais na magavana ama na wale viongozi na wanasiasa wanaotaka kupigania kura za urais ifikapo mwaka 2022. Sisi tunawatakia kila laheri, lakini mwamuzi wa mwisho na huyo ndiye anayefanya uamuzi kila wakati wa kura ama kila wakati wa uchaguzi ni mwananchi.
Naam.
Kwa hivyo mwananchi ndio ataamua asimame nani, asimame nani. Bora mwananchi ndiye mpiga kura, yeye ndio atakayeamua nani atakayekuwa kiongozi wake wa taifa hili ifikapo mwaka huo wa 2022.
Naam. 22, naam.
Tukizidi kusonga mbele kwenye gazeti la Taifa Leo ukurasa wa 3 ni kuwa Uhuru awapuuzilia mbali wanaotilia shaka utendakazi wake. Hii ni kuwa anaonekana kumjibu naibu wa rais William Ruto kwa kuwa anamkosoa kila mara. Imekuwa hivi punde kuwa naibu wa rais alipokuwa Ukambani alisema kidogo ni kama Jubilee imefeli mahali, ndio maana yeye ameamua sasa kusimamisha yule mtoto wake aliyemzaa hivi karibuni ambaye ni Uda, na asimame kama Uda na asimame kama chama chake, na hiyo ndiyo chama ambacho kitampelekea kutafuta urais ifikapo mwaka wa 2022 baada ya kuona amechengwa sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini Rais Uhuru Kenyatta amepuzilia mbali maneno hayo na ameyakosoa na kusema kuwa yeye anatendea Wakenya kazi na zile ajenda 4 ambazo zilikuwa ndani ya serikali, yeye mwenyewe kama rais anasimama na kusema anajivunia, maana anazidi kutenda na anazidi kuzitimiza. Kwa hivyo haoni nani akisema hafanyi kazi, nani akisema hafanyi kazi. Yeye bora anafanyia kazi wananchi na anajiamini chenye anafanya. Kwa hivyo hasumbuliwi na kitu chochote, kwa sababu hata hivi juzi alikuwa Mombasa, mambo ya blue economy haya, na anajivunia pia uchumi wa baharini.
Naam, naam, naam. Anasema uchumi wa baharini.
Sasa anajivunia pia kuwa kama hiyo ilikuwa ni kitu ambacho alikuwa amekieka kwenye manini yake yale, lakini sasa amekitimiza, amekuja akazindua rasmi, na pia amepanga kazi na magavana mbalimbali wa kaunti wa Pwani, that is wa Pwani. Na sasa yeye haoni kama wale wanaopuza kusema kuwa hafanyi kazi, hatendei kazi wana Kenya ama wananchi wa taifa hili waliompigia kura, yeye hilo amelipuzilia mbali. Lakini imeonekana kuwa alikuwa anamjibu naibu wake wa rais Daktari William Ruto ambaye amekuwa wa kumkosoa kila mara.
Naam, naam.
Naam.
Na katika ukurasa wa 4 wa The Standard ni kwamba President says Kenya to host motorsports annually until 2026.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo amesema Rais Uhuru Kenyatta kwamba amekubaliana na kile kitengo cha michezo ya pengine safari hizi za magari, safari rally duniani, kwamba Kenya iweze kuwa mwenyeji wa makala haya mpaka mwaka wa 2026.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo kila mwaka na kunradhi, mwaka huu 2021 tumeona yametokea Kenya na imekuwa ya kufana, alafu 22 tena itakuja Kenya, 23, 24, 25 mpaka 26 ndo mwaka ambao utakuwa sasa wa mwisho, kwa sababu Kenya imeweza kurudi kwenye ulingo huu baada ya miaka 19 na imekuwa kwamba imenyima taifa la Kenya Pengine ule uchumi unaotokana na utalii wa safari rally hizi.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Nakumbuka enzi hizo wakina Patrick Njiru walikuwa wanavurumisha sana, na kilikuwa ni kitengo kimoja ambacho kiliweza kuzalisha uchumi. Manake kumbuka Naivasha wamekuja watalii hata kutoka nje kushuhudia tu, wengine wamekuja tu kushuhudia kuona jinsi magari yanavyokwenda.
Kabisa.
Na huyu Mfaransa huyu jina lake utalitaja, mimi naona linanikanganya.
Ojier.
Ehe. Linatamkwa kivingine, linaandikwa kivingine.
Kabisa ni Ojier, anaitwa Ojier, yeye ndio aliye.
Naam, naam. Haya, huyo Frenchman Ogier ameibuka kidedea baada ya kupikwa kuweza kuwa nyuma ya huyu jamaa ambaye ni wa kutoka wapi?
Naam, naam, naam. Naam. Huu mwingine aliyekuwa namba 2.
Ehe, huyu alikuwa namba 2 ambaye aliongoza kwa usiku mara mbili, na ndo sasa akaja akampiku huyu bwana ambaye amempiku kwa sekunde chache tu na akaweza kuchukua uongozi huo.
Naam. Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo yanajiri katika Jamhuri ya Kenya, lakini Wakenya ambao wametoka katika eneo lile la Vasha ama Naivasha, ingekuwa bora waweze kujitenga ama waweze kuhakikisha kwamba wamechukua tahadhari za tandavu la corona.
Naam. Naam.
Manake pale ni watu ambapo walijumuika watu wengi. Naona hata kulikuwa na densi pale, watu walikuwa wakisakata pale, watu wakujali kuweka nafasi, kuacha nafasi baina ya mja na mja. Sikuona vitamvua vikivaliwa pale, viyeyuzi havikutumika pale. Kwa hivyo ni jambo ambalo wale ambao walihusika katika maeneo yale ya Vasha waweze kuhakikisha kwamba usalama wao pamoja na jamii zao umeweza kulindwa vizuri ili kuzuia maambukizi haya ya virusi hivi vya corona.
Naam. Mm.
Na nikija katika ukurasa wa 7, how Coast will benefit from marine project, na mwenzangu kisha lisema hilo ni kwamba jinsi gani ambayo pengine wakazi wa eneo la pwani watanufaika kutokana na uchumi huu wa baharini, kwamba rais kaweza kuweka nafikiri bilioni 10 ama ameweka kitita kizuri tu cha pesa
Aha. Naam.
kwenye kitengo hiki cha kuhakikisha kwamba samaki wanavuliwa kwa wingi, wanaandaliwa na kuweza kusafirishwa, kwamba wapo watakaopata ajira katika vile viwanda vya kutengeneza samaki ama kuandaa samaki, wapo wavuvi ambao wataweza kuingia baharini. Kumbuka aliweza kuzindua ile wanaita Coast Guard. Coast Guard ni ulinzi wa baharini, na ulinzi unapokuwa kwamba ni mzuri, nafikiri wale wavuvi wanaweza kwenda mpaka maji marefu kufanya kazi yao ya uvuvi na kuweza kuleta samaki wengi tu na kuweza kuandaliwa kupelekwa sehemu.
Naam.
Kuna nafikiri sehemu ya Liwatoni imeweza kuchaguliwa kama sehemu ambayo itaweza kukuwa na kiwanda hiki cha kuandaa hawa samaki baada ya kuvuliwa kutoka kwenye maji marefu.
Naam. Naam.
Na naona kuna magavana hapa, yupo Hassan Ali Joho, yupo huyu wa
Naam. Okwale, Salim Mvurya.
yupo Salim Mvurya namuona pale, namuona Amason Kingi na vile vile namuona huyu wa Lamu huyu ambaye yuko hapa anaitwa Abu Chiaba yuko hapo.
Naam. Naha. Watana. Naam. Abdu, naam.
Kwa hivyo na nafikiri anazungumza pia siasa, manake kuwaletea uchumi ndio wasinungunike kwamba bwana we ulikuwa Nyanza ulifanya mambo makuu na sisi pwani. Kumbuka Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba awamu yake ya pili ni kucheza maendeleo, achezi siasa yeye. Wewe zungumza siasa, yeye anacheza maendeleo, na atakapohakikisha kwamba kila pembe ya Kenya sasa imetulia kimaendeleo, ataongea siasa.
Naam.
Na nafikiri ndio mchezo anaocheza.
Na ndio maana anafanya maendeleo kwa sababu tunamuona.
Naam. Na ndio maana anaendelea na maendeleo haya, na kama katika sehemu ya kuzungumza siasa. Lakini ukisoma picha ile vile imekaa pale, siasa haikosekani. Manake yuko Hassan Ali Joho ndio yuko karibu naye kabisa. Pia walivyojipanga unaweza kuangalia ukaona nani nani ni nani hapa.
Naam.
Unaona sasa? Kwa sababu anasema picha huzungumza maneno milioni 1.
Wasema picha inaeleza zaidi kushinda
Kwa hivyo ukitazama hii picha jinsi ilivyo, pale namuona Hassan Ali Joho, kisha Abu Chiaba, alafu Amason Kingi, alafu nani yuko kule nyuma kabisa.
Dhadho Godana. Naam.
Nafikiri yule ni Mvurya kule nyuma.
Naam.
Na lazima anapo wadondoshea anauliza mnasemaje bwana?
Anaanza hapa.
Unaona sasa mnasemaje bwana? Si mniunge mkono, mimi niko na tinga, niko na tinga, mniunge mkono bwana. Unaona? Siasa lazima zinachezwa hapa. Kwa hivyo licha ya kwamba maendeleo yapo, lakini hazungumzi siasa.
Naam.
Siasa hata kama zinachezwa chini ya maji wanavyosema wenyewe kwamba kwanza maendeleo.
Aha.
Na amehakikisha katika hatamu yake ya pili, muhula wake wa pili, Rais Uhuru Kenyatta ameonyesha na anakwenda kwa mpango.
Anakwenda kwa mpango. Kwa hivyo Nyanza inaweza zungumziwa leo, pengine miradi ikaonekana. Ukija sehemu ya Ukambani pia amekuwa nao Ikulu ya Rais na akaweza kuwafikia kule mashinani na anapania kwenda Makueni, nafikiri kuna mradi wa kwenda Makueni kuzindua miradi mingine, na sasa amekuja Pwani hapa, alianzisha na Coast Guard, sasa anakuja na mengine haya, na anawaambia viongozi wa Pwani, bwana, kazi kwenu sasa.
Naam, kwenda kuzindua ile miradi. Naam.
Mimi nahakikisha kwamba tone la maendeleo linakwenda katika kila nyumba.
Naam.
Sasa nyinyi ni kufanikisha. Sasa atakapokuja kwamba anazungumza siasa, nafikiri Wakenya watamsikiliza. Unaona sasa?
Kwa sababu ametengeza vizuri ahadi yake.
Ndio kabisa kabisa.
Habari hiyo hiyo ambayo naizungumzia pia iko kwenye gazeti la Taifa Leo ukurasa wa 4, lakini sasa tofauti kidogo ni kuwa magavana watatu wa Pwani mbioni kujijengea jina. Magavana watatu wa Pwani mbioni kujijengea jina. Wanaendeleza miradi ya mamilioni wanapojiandaa kuondoka enzini. Hawa ni magavana watatu ambao wote ni wakati wama ni sehemu yao ya pili, wanamaliza hatamu ya pili.
Muhula wa pili wanakwenda.
Hatamu zao za pili zikamilika, kumaanisha hawawezi tena kupigania kinyang'anyiro hicho cha ugavana. Ndio maana wanajijengea jina kufanya maendeleo ambao tunaona kuna baadhi ya maendeleo Hassan Joho ameyafanya, ambao pia unaona vile rais amekuja Mombasa, ameshirikiana sana na yeye kuzindua maendeleo haya ya baharini yenye ulikuwa umeyazungumzia. Na pia Hassan Salim Mvurya pia naye amekuwa hivi punde kuna shule kule alikuwa anataka anaiendeleza, imeanza mradi ule ilianza mwaka 2019 lakini ameuendeleza na hivi karibuni mradi ule wa shule utamalizika, na anang'ang'ana ili karibu hatamu yake inapoelekea kuisha, miradi ambayo ameianzisha akiwa yeye uongozini iwe imekamilika. Ndio maana anaonekana wa karibu sana na Rais Uhuru Kenyatta na pia akishirikiana na viongozi wengine ili kujua na kuona ametimiza ahadi zake, amefanyia Wakwale kile walichokuwa wanakitaka, mbali na kupiga siasa kama ulivyosema, hata rais mwenyewe amekuwa pale lakini hakupiga siasa.
Naam, naam.
Lakini ukaribu ule wa magavana hawa watatu ambaye ni huyo Salim Mvurya, Dhadho Godhana wa Tana River na gavana wetu Ali Hassan Joho ndio unaonyesha kuwa wote kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta anamaliza hatamu yake, na yeye alisema hatamu ya pili itakuwa ya kufanya, ya kutenda, na ameonekana ametenda. Umesahau kuna Lamu alizindua juzi tu, na sasa amekuja Mombasa, kuna huko alienda Nyanza, na sasa hivi tunamuexpect aende Makueni kule Ukambani. Mengi anayafanya. Sasa ameamua yeye kuwapuzilia mbali wale wanaosema mambo ya siasa, wanaosema hatendi, wanaofanya nini.
Naam, naam.
Vile vile pia ikishuhudiwa hivyo hivyo kwenye magavana hawa watatu, wao pia wamesema tunamaliza sasa, sisi hatupigi siasa, tunamaliza kutendea wananchi wetu waliotupigia kura, waliotupatia kazi hizi uongozini.
Naam, naam.
Na ndio maana ile siku ya uzinduzi ule Mombasa, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na wale magavana watatu kwa ukaribu sana.
Na katika ukurasa wa 9 kwenye The Standard hapa, Ruto tells clerics to take
Naam.
leading role in 2022 politics. Nafikiri sasa ameanza kuwazamia wale wa viongozi wa dini, kuambia sasa mchukue mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hawa Wakenya wanapata ushauri kutoka kwa nyinyi viongozi wa dini katika masuala haya ya uchaguzi unaokuja, mtulize taifa.
Naam.
Na anasahau kwamba wao ndio wanaochochea taifa. Ruto anasahau kwamba yeye pamoja na viongozi wengine wanapoongea, wananchi wanajigawanya kikabila, wananchi wanaanza kujenga matabaka, wananchi wanaanza kuwa katika hali ya kutoelewana.
Wanachochea. Naam.
Kwa hivyo na hata anapotoa kidole cha kuwasonta hawa viongozi wa dini, ikumbuke kwamba wapo viongozi wa dini ambao walisimama kidete na waliweza kutetea taifa na waliweza kuzungumza kuhusiana na sauti ya wananchi.
Naam.
Na viongozi hawa wakina Henry Okulu, waliokuwa wakina Ndingi Mwana a'Nzeki, walioweza kusimama kidete kuwaambia hata viongozi waliokuwepo wakati huo, Rais Moi, kwamba unapeleka taifa pabaya.
Naam.
Viongozi waliosimama kidete na viongozi wa dini wanakosekana leo, hawana msimamo kwa sababu ya maslahi, wanachukua pesa ambazo wanapewa na kuweka mifukoni.
Naam.
Hatujaona viongozi wa dini wakizungumza kwa sauti nzito na wakizungumza kwa uchungu. Wapo wakina nani huyu?
Kuna wakati umesahau.
Kuna huyu ambaye alipigwa mpaka akaingizwa kule Njoya, Reverend Njoya.
Naam, naam, Joy.
Hakuna, tujaona Njoya wa leo. Njoya wa leo yuko wapi aweze kusimama kuongea na kuweza kuikashifu serikali kwa yale mabaya ambayo yanatokea?
Mfano wake waliisha. Naam.
Sasa Ikiwa viongozi wa dini hawachasimama kidete, basi viongozi wa siasa watachukua nafasi hii, na viongozi wa siasa wanapoongea yale wanayoyatamka ndo haya yanayounguza taifa.
Naam.
Kwa hivyo Kenya huenda ikajipata pabaya iwapo viongozi wa dini hawatasimama kidete kama alivyowaomba William Ruto, na isiyo kwamba William Ruto anataka tu kuwatumia, manake pia alionekana akipeleka pesa nyingi sana kule katika maeneo ya dini.
Mhm. Mhm. Kama naam. Mhm.
Ikaulizwa kwamba huyu bwana mshahara wake ni ngapi, huyu bwana hazina yake ni ipi, hizi pesa anatoa wapi?
Mhm. Mhm.
Madai yakatokea mengi tu kwamba hizi ni pesa za wananchi zilizoibwa. Sasa na hawa ambao sasa amekuwa akiwapatia pesa ndio sasa na anazungumza harambee nyingi amefanya kule, na sasa amekuwa akizungumza kuwahusu hawa viongozi wa dini, labda watamsikia na wataanza kutekeleza wajibu wao, lakini tunataka viongozi wa dini watumie nafasi yao ya kiungu, watumie nafasi yao waweze kutuliza taifa na kutoa mwelekeo.
Naam. Mhm. Mm. Sasa naona
Naam.
ile nguvu ya naibu wa rais anayoitumia kupitia pesa. Unajua pesa ni sabuni ya roho. Sasa unajua yeye akienda mahali akipatana na viongozi wa dini alafu akitoa kitita cha pesa ama akitoa kiasi fulani cha pesa, naona ile ndio ile nguvu ya kuongea ama kusema ukweli, kupinga serikali, viongozi wa dini wanakosa, kwa sababu pesa ndio kila kitu, Nyawara.
Naam.
Na ukishatupatia milioni 5 hapa, sisi kama viongozi wa dini hatuwezi kukusema wewe vibaya, hata kama tunajua wewe ni mbaya, lakini tutasimama na wewe, maana umetuchotea. Sasa tutasema yote, lakini pesa, kila mtu ana akili yake.
Ndio hapo sasa kulikuwa na mikakati
Lakini uzuri tu ni wawe makini ili wasiweze kuunguza taifa, kwa sababu utapata huyu akisema mabaya kumhusu huyu, kila mtu ajipigie debe peke yake, yaani ajisimamie kama yeye, lakini asiseme ubaya kwa mwingine, ndio wananchi wagawanyane. Hiyo ndio italeta.
inaleta hoja nyingine, Salma, inaleta hoja nyingine ya kiwango ambacho kinatakiwa kipelekwe kanisani.
Naam, naam. Mhm. Naam.
Kumbuka harambee zilipigwa marufuku, na sasa kwenye makanisa tunaona bado zinapelekwa hizi harambee.
Mhm. Naam.
Sasa
Huwa mnaita harambee ama ni fungu la kumi?
hapana, kuna ile harambee, kwa mfano mchango wa kuendeleza kanisa ama msikiti ama nini.
Mhm. Kanisa, naam. Mhm.
Sasa sijui kwenye dini nyingine, lakini ninavyojua kwenye hii dini yetu ya Kikristo wakati mwingine huwa yanatokea kunakuwa na mgeni pale wa heshima, kuna wageni waalikwa, alafu kuna wageni tu wa kawaida.
Naam. Mhm. Okay. Mhm.
Sasa pengine inahitajika milioni 3, unachangiza kile ulicho nacho.
Mhm.
Ni siku maalum ambao watu wanakuja pamoja. Sasa kulikuwa na pengine suala la kuwepo kwa mswada wa kudhibiti yale mambo ambayo yanafanyika katika harambee hizi, na naona ni suala gumu, manake viongozi wengi hata wabunge wanalitumia hili kuweza kupata ufuasi, kuungwa mkono.
Mhm. Mm.
Sasa ikiwa sheria pengine itapitishwa bungeni ya kudhibiti, na wabunge hawa hawa ndio wanatakiwa kwamba waipitishe, sioni kama wataipitisha sheria hii.
Mhm. Naam. Kwa sababu tayari.
Sasa nafikiri labda BBI ingefikiria kwenye mchakato wake kupenyeza swala hili ama kuliweka, ingawaje sasa halijafanyiwa ile elimu jamii, halijafanyiwa ile civic education, watu wa kuchangia kuhusiana na hilo.
Naam.
Sasa naona pia litakuwa vigumu, labda serikali itafute tu njia sasa ya kuweza kutoa mwongozo wa hizi harambee kwenye vyumba vyetu vya maabadi, manake imekuwa ni kama ni sumu mbaya sana, sumu mbaya sana ambayo pengine imefanya hata viongozi wa dini leo hawawezi kuzungumza.
Mhm. Naam. Naam.
Ikiwa pengine mimi kiongozi nilikuja nikafanya harambee pale nikawasaidia, sasa hata yale mabaya ambayo nafanya sasa wanaogopa kunikashifu, wanaogopa kunisonta kidole, kuniambia kwamba wewe bwana, wewe unafanya hili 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 ambalo ni kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Kenya na ni kinyume cha ubinadamu.
Mhm. Naam. Naam.
Naam.
Na ndio maana wanatumia hiyo kama kiegemeo, kwa sababu ukishaweka kitita chako pale unajua umewafunga midomo. Lakini viongozi wa kidini hawafai kutumika na wanasiasa hali hiyo.
Kabisa kabisa.
Tukizidi kusonga mbele, mpenzi mtazamaji, kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti la Taifa Leo ni kuwa TSC sasa iheshimu uongozi wa KNUT. TSC sasa iheshimu uongozi wa KNUT. Hii ni baada ya kura zilizofanyika ile siku ya Jumamosi, na ilikuwa tu siku moja tu baada ya Wilson Sossion kujiuzulu katibu huu.
Na nafikiri William Sossion alishinikizwa.
Naam.
Manake itakuwaje kugombea kiti cha katibu mkuu awe ni mgombezi mmoja tu ama wawili?
Aliamua kukupeana nafasi kwa sababu amesema
Aliamua, lakini sasa ilikuwa tayari kuna mmoja huyu peke yake ndiye alikuwa yuko pale, na pengine Sossion angeenda, angekuwa ni Sossion wangeenda wawili.
naam, na yeye ndiye aliyechaguliwa bila kupingwa. Naam.
Unaona sasa?
Mhm.
Sasa kuonyesha kwamba tayari kulikuwa na mikakati imewekwa kwamba bwana huyu Jamaa mwendeni wawili, kama ataenda na wewe, wengine hao wote pengine wameshinikizwa, bwana, sasa mtampigia huyu na wala si huyu.
Naam. Mhm. Naam.
Na aliposoma dira ile, alipoona yale mambo, akasema hapa nimewezwa hapa, hata nikienda kwenye hii kura sina changu hapa, afadhali nijitoe mapema nibaki na heshima yangu.
Mhm. Mhm. Maskini. Kwa hivyo akajitoa pole pole. Aha.
Lakini kama walivyochambua wachambuzi wengine wanasema ni kama sasa nani anaitwa nani, Sossion alijitia kitanzi, maanake hakufikiria mapema, kwa sababu anajiondoa kwenye taaluma yake, tajriba yake, uzoefu.
Mhm. Mhm. Lakini aliahidi bado ataendelea kusaidia walimu na kutetea haki za walimu hata akiwa.
Lakini licha ya kwamba amejiuzulu katika KNUT ya Kenya, lakini nafikiri yapo mashirika ya kimataifa ambayo walikuwa wamemchagua katika nyanza hizo barani Afrika.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Sasa nafikiri atasalia kuhudumu katika viwango vya kimataifa, na hapa Kenya nafikiri ndiye amejiondoa, na alisahau kwamba kiti cha siasa huja kikayumba wakati mwingine.
Naam. Naam. Mhm.
Yeye ameteuliwa na chama cha ODM kwenda bunge.
Nominate. Naam, naam. Mhm.
Cha msingi ambacho pengine angefikiria ni kwamba hiki cha siasa pengine ndiye angekiacha kando, aweze kujikita katika sehemu hii, na tunatarajia tuone vile Oyuu atakavyoendeleza, isije ikawa naye ameingizwa mfukoni sasa.
Akapigania hichi. Naam, lakini pengine kiatu cha Sossion kilimbana sana na sisi hatukivai, hatujui kilikuwa kinamfinya kiasi gani, ndio maana ikafikia hatua hiyo ya yeye kujiuzulu.
Naam, naam.
Maana amepigania sana hizi haki za walimu, amekuwa mstari wa mbele kila siku akikosana na hizo taasisi tofauti tofauti kwa kupigania haki za walimu, kutetea, lakini sasa kiatu kilimfinya zaidi na ikazidi akivue, na ndio maana amekivua. Na Collins Oyuu basi yeye ndiyo sasa katibu mpya, aliteuliwa bila, alichaguliwa hata bila kupinga kwa sababu hakuwa na mpinzani.
Naam.
Lakini katika inaitwaje, hotuba yake ya kwanza aliahidi kushirikiana sana na serikali na pia na taasisi ya TSC kwa kufanya kazi na karibu sana, na akasema lazima TSC iheshimu uongozi wa KNUT kama yeye akiwa katibu mpya na katibu katika.
Lakini huyu akiwapo huyu pia asisahau yaliyomtokea William Sossion,
Naam. Anakumbuka kwa sababu ilikuwa siku moja tu baada ya siku moja kabla.
na asimame kidete, manake ile sauti alikuwa anazungumza nayo Wilson Sossion ni sauti nzito, sauti ya utetezi.
Naam. Mhm.
Sasa tunataka kuona huyu pia atetee maslahi ya mambo mengi yametokea.
Yeye amesema anataka kufungua ukurasa upya sasa
Anapofungua asiwekwe mfukoni.
kwa walimu, hataki mambo mengine yafanyike. Yeye ameahidi kuwa atafanyia kazi na atahakikisha amepigania haki za walimu, ataigiza mienendo ya Sossion. Na yeye naona hakuzungumzia sana kuhusu kujiuzuru kwa Sossion, lakini hayo 10 wao ndio wanajua kulikuwa na nini na kulifanyika nini.
Lakini mimi ninavyoona kwenye hotuba yake alihusika pakubwa, manake amesema kwamba ule ukaidi
Sisi tunamtakia kila laheri. Pia yeye alihusika. Naam. Mhm.
hautakuwepo. Sasa ni kama alikuwa anashutumu ukaidi wa Sossion alipokuwa anaikaidi serikali na kuiambia mambo mazito, na akasema pia kwamba kutakuwa na mpangilio katika wanachama wa wale walimu ambao wako katika KNUT.
Naam. Wa Sossion. Ndio maana akasema anataka kuanza ukurasa mpya. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa pesa zilikatwa.
Kumaanisha hakukuwa na mpangilio.
Unajua kilichochangia mzozo ni kwamba wanachama wale wa KNUT kuna zile pesa zao ambazo huwa wanakatwa.
Walikatiwa pesa. Naam.
Sasa zile huwa zinaenda kwenye ofisi ya huyu Secretary General.
Mhm.
Kwa hivyo huwa na mshahara mkubwa kwanza, mshahara unaenda.
Naam. Mhm. Mhm.
Sasa ile tume ya kuajiri walimu ilihakikisha kwamba walimu wamejiondoa wengi kwenye KNUT, kufanya lile kapu la KNUT kuwa halina pesa.
Naam. Naam.
Unaona sasa?
Mhm.
Sasa manake nasikia walikuwa zaidi ya 1,150,000 wanachama.
Naam. Mhm.
Lakini wakati huu sasa ambapo uchaguzi unafanyika walikuwa 15,000 peke yake wanachama wa KNUT Kenya nzima.
Mhm. Naam. Mhm.
Wewe unaweza kadiria ni kitita gani ambacho kimepotea pale. Unaona sasa?
Kushinda cha NYS, eh?
Sasa ni kumaanisha OU anajaribu kuiambia TSC kwamba mimi nitahakikisha kazi itafanyika vizuri, tutakuwa tunafanya kazi kwa pamoja, kwa hivyo mnirudishie wale walimu wangu kwa KNUT.
Mhm. Naam.
Unaona zile pesa zao za wanachama zisalie, ndio na mimi nipate kapu la kuendeleza KNUT.
Mhm.
Lakini anasahau kwamba pale ni utetezi. Ule ni utetezi, lazima utetee mwalimu.
Mhm. Naam, upiganie haki za mwalimu, usimame kidete.
Wapo ambao wamepigania haki za mwalimu, wapo ambao wamehitimisha mafunzo yao muda mrefu hawajapata ajira.
Naam. Na wako waliopata ajira lakini pia kulipwa ni shida.
Unaona sasa? Wapo ambao pengine wamehudumu katika grade moja kwa muda mrefu na wanatakiwa waongezwe kiwango.
Na ni mara ngapi walimu wameandamana wanataka walipwe? Naam.
Ikiwa alikuwa job group fulani, inatakiwa sasa apande, na wapo wengi wamedumaa kwenye kitengo kimoja.
Mhm. Mhm.
Haya ndio OU anatakiwa ayaangalie, apiganie walimu.
Hayafaa. Naam.
Sasa kama atakuwa si mtu wa kupigania walimu, nafikiri wataanza kumweka kwenye mizani, afadhali hata Sossion mara 100.
Atakuwa amefeli. Mhm.
Unaona sasa? Naam.
Watamkumbuka kweli. Hata mwanzo walimu wenyewe watamkumbuka Sossion kwa sababu ile kujiuzulu kwake walimu wengi wamezua hisia tofauti, kwa sababu hawakuwa wanatarajia kama Sossion atakuja siku moja aseme mimi sasa sitaki, nimeamua kujiuzulu na hadithi yangu imeishia hapa.
Wameguswa sana.
Mhm.
Na Mount Kenya East shopping for own party ahead of next elections.
Lakini mm. Mhm.
Nafikiri Lenny Kivuti ambaye alikuwa seneta wa Embu anaendeleza mchakato wa kuweza kutafuta chama kipya katika Mount Kenya East.
Naam.
Sasa mambo ndo haya yanazidi kurindima, mambo ya siasa. Na katika suala hili la kitaifa ambalo Wakenya wameshuhudia wengi, kurasa wa 9, my business partner plotted my abduction, stole 658,000 from me.
Naam. Mhm. Aha.
Yule ni Hafsa, nafikiri Hafsa Mohamed ambaye aliweza kutekwa nyara na somo yake ambaye ni Hafsa Abdi.
Ala. Aha. Naam. Naam.
Kwa hivyo inaonekana hata vile vitambulisho vilikuwa vinafanana, ndio ilimwezesha yule jambazi kwenda kwa wale M-Pesa agents, akaweza kwenda kwa agents wale wa benki akatoatoa zile pesa haraka haraka kabla haijazima.
Mhm. Akapata ile za haraka. Mm. Mm.
Unaona sasa, kwa sababu alimpokonya yule binti kitambulisho chake na majina yanafanana.
Naam. Kile kitambulisho na jina lao yanafanana, ni jina tu la mwisho.
Unaona sasa?
Usipokuwa makini unafikiri ni mtu mmoja, alafu wote ni wale wanafanana mpaka sura.
Kabisa kabisa. Unaona sasa? Alafu sasa kabla ya hapo kuna 700,000 zilikuwa zimeenda kwenye ule mradi wanasema wa nani?
Wewe unasema kufanya vitu kama hivyo mpaka usome degree.
Wa tikiti maji. Vipi hivyo?
Unaona vile Hafsa amefanya wizi bila degree.
Kuiba, wizi huu. Wizi huu nafikiri ni uovu ambao unaendelea katika jamii, na zipo rackets nyingi tu ambazo serikali inatakiwa ivunjilie mbali. Tunaona wizi wa watoto, inatakiwa pia serikali ijitwike mamlaka hizi, CCTV ziwe nyingi na ziwe nyingi zaidi, hata maeneo ya makazi ya watu tu, hata mitaa duni, kuhakikisha kuna zile kamera za siri na wahakikishe kwamba wanaboresha kitengo chao cha ujasusi kuhakikisha kwamba Wakenya wako katika hali salama.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Na hao ambao wanapatikana, nafikiri adhabu kali sana iweze kuchukuliwa, ndo haya maovu yanayotokea katika jamii yasiweze kuendelea.
Naam.
Naam.
Naam, mimi langu ni kupongeza Wakenya. Mwanzo nampongeza huyu Onkar Rai aliyeibuka mshindi wa Safari Rally kitengo cha daraja ya tatu, ambaye yeye ndio alikuwa anaendesha gari la Volkswagen Polo alipokamilisha katika nafasi yake ya 7 pale jana. Kwa kweli ameng'aa nyumbani, na mimi kama Mkenya najivunia kuwa Mkenya.
Naam, naam.
Nimeona kidogo ametufanya tumeonekana mahali, hata kama ni kitambo, miaka 19 ni mengi, tangu mwaka 2002 mpaka sasa. Hata wengine walikuwa wamesahau. Pia inasemekana kuwa magari ni tofauti yale yaliyotumika na wale wengine, kama kina Sébastien Ogier gari yake ilikuwa tofauti na hawa wa Kenya, lakini pia amepeperusha bendera ya Kenya. Na pia jana ilikuwa siku ya historia nchini ambayo tuliiweka sisi kama Wakenya na iliandikishwa, itakuwa kwenye historia kwa sababu tumeng'ara, tumeonekana mahali, hata kama kule kwengine tuko na ufisadi, tuko na nini, lakini hapa bidii ilitung'arisha.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kutoka hapa runinga ya Tawala, na kwa niaba ya runinga ya Tawala, kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani, nasema hongera sana kwa wale walioshinda katika mashindano hayo ya WRS, mashindano ya Safari Rally ambayo yalifanyika kilele ilikuwa pale jana, na tunatumaini pia miaka ijayo Wakenya ndio watachukua nafasi ile ya Ogier badala ya kuchukua nafasi ya pili, ya tatu na ya nne. Sisi ndio tutapeperusha bendera kama tulivyosema, iko kwetu na nyumbani ni nyumbani bwana.
Naam, naam. Kabisa kabisa.
Ehe.
Naam, kama alivyosema mwenzangu ni kwamba WRC, yani World Rally Championship, iko Kenya kwa miaka ijayo mpaka mwaka 2026, na Rais Uhuru Kenyatta amesema maandalizi yanaanza moja kwa moja kuweza kuhakikisha kwamba tunarudi katika nafasi ile kina Patrick Njiru ambapo walikuwa wameshika hatamu za uongozi.
Naam.
Kumbuka siku 3 zilizopita taifa la Kenya limekuwa kwenye anga ya kimataifa, kwani mashindano haya yamefanyika nchini Kenya, Vasha na Naivasha kama wanavyoita wenyewe, na dunia imeweza kuangazia yanayoendelea katika Jamhuri ya Kenya. Hili limekuwa ni pote la kwanza Damka na Tawala papapa katika runinga ya Tawala. Usibonyeze kitenza mbali wala kucheza na kitufe. Tunakuja kwenye pote la pili, Sauti ya Mkenya, ambapo hii leo tunakuletea sauti ya Wakenya walio wakazi wa eneo bunge la Mvita. Natumaini kwamba utaburudika na kuweza kupata hamasa jinsi mambo yalivyo katika eneo bunge la Mvita. Kumbuka ni kitovu cha siasa katika Jamhuri ya Kenya hivi sasa, manake aliyoko kama mbunge anawania kiti cha ugavana. Kwa hivyo wanamdadavua, wanamchakachua, je, ataweza? Naam, mimi ni Joseph Nyawara.
Kutoka kwangu Salma binti Athmani, endelea kutazama runinga ya Tawala. Siku njema.
Hii ni Tawala TV, TV yetu.